Baba Angel.
Yes.
Karibu, karibu, karibu. Karibu.
Asante.
Kazi imekuwaje?
Kazi iko poa.
Eh, uko aje?
Niko poa.
Karibu, karibu ukae.
Ah, siwache nichange kwanza.
Ah, karibu kwanza ukae hapa. Mwende.
Yes, ma'am.
Ebu wekea gavana chai, umpakie mkate. Mayai nilikuwa nimemwekea hapo kwa nini? Kwa sahani umletee kwanza kunywa chai.
Sawa.
Hey, niambie umeshindaje leo?
Nimeshinda poa.
Uko smart? Baridi iko huku, vaa sweta.
Eh, thank you.
Sasa hii tuko msimu wa baridi.
Acha ninataka kwanza niingie nioge.
Eh.
Eh.
So unaamua je, unaenda uoge kwanza ndio ukuje ukunywe chai ama si ungekunywa chai kwanza at least ikutolee baridi nini? Unajua sitaki ushikwe na pneumonia.
Mama Angel.
Nilikuwa nimeshaweka kila kitu, towel, ukishamaliza kuoga nguo ziko hapo zenye utachange. Sasa sijui utaenda kuoga ama ukunywe kwanza chai. Na chai nayo ni smart, nimekuwekea ndani tangawizi venye unapenda nini.
Sawa. Mama Angel, ngoja. Mimi najua hizi sarakasi zako.
Mm.
Nakujua vizuri sarakasi yako.
Mm.
Niambie tu unataka nini? Juu hii venye nimeingia tu umeruka, oh Baba Angel, oh mume wangu, sijui nini, najua tu kuna kitu nataka. So niambie tu unataka nini?
Okay, nilikuwa nataka unisaidie 10K.
Nilijua tu. Nilijua tu. Mama Angel ukiwa tu, oh sijui mume wangu. Mimi hujai nikaribisha venye umenikaribisha hivi. Sasa sasa hujakosa kunikaribisha na hivyo ndio inafaa.
Na sasa nimekosa kukukaribisha.
Lakini mimi najua vizuri sana ukianza tu, oh, sijui mume wangu, sijui nini, ulikuwa unataka kuna kitu ulikuwa unataka. So ungeenda tu straight to the point. Hatunataka pesa.
Aya, sasa ndo nimekufanyia at least nikutengenezee nini chai nini, alafu baadaye nikikwamba 10K unanipatia. Lakini nisaidie tu 10K peke yake.
Na Mama Angel ungekuwa tu unanyenyekea siku zote venye umenyenyekea hivi. Ati siku zote imagine tulikuwa tunaishi mzuri. Lakini sasa wewe shida yako tu ni mdomo. Unakuanga mwanamke mzuri. As in, yani unaona kwa hii mwili yako parts zingine zote ziko sawa. Mdomo tu ndio iko mbaya, lakini parts zingine zote ziko sawa. Mdomo tu ndio iko na shida. Ungekuwa sijakutusi, si nimekuja kukueleza tu.
Umeanza kunitusi. Unasema parts zingine hadi ziko mzuri, mdomo ndio iko mbaya. Umeanza matusi ama?
Sijaanza matusi, Mama Angel. Ni vile unajua ungekuwa hivi kila siku ukue venye unakuwa hivi. Nikikuja unanikaribisha, unakuwa mpole, tungekuwa tunaishi mzuri.
Hakuna maneno ya kuishi mzuri, gavana. Haya basi nimeomba 10K unisaidie. Si
Mimi saa hizi nayo 10K nitakupea next week labda.
hauna 10K kwa gavana? Hauna 10K kwa nini? Kwa nini una pesa?
Kwani pesa iko tu hapo na iko tu na hapo iko tu hapo inangoja.
Ah, mimi ni bibi yako gavana. Siwezi kwa in fact hiyo maji naenda kutoka bafu na hiyo towel. Mwende hiyo chai usilete. Nisaidie 10K ama utakula sapa kwa hii nyumba. Sitaki ujinga wako mimi.
Yaani kwa nyumba yangu vitu zenye nimenunua mimi mwenyewe, hizo vitu nasema hizo nimenunua tena ndio nikule lazima nikupee 10K.
Nani amepika hizo vitu? Nani amepika hizo vitu?
Mwende amepika.
Mwende hiyo mayai wekea Blessing.
Angalia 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 Mama Angel, kusema kweli. Okay, shida yako inakuanga gani?
Shida yangu nini? Nimekuomba 10K hutaki kunipatia. Side chick akikuomba ije 10K unatuma. Nisaidie 10K.
Kwani kuna tu 10K niko tu nayo hapo. Ni ikifika tu iko tu hapo imengoja tu uombe.
Na yenye unapatianga hawa wasichana wako inakuanga wapi?
Wasichana wa gani, Mama Angel? Wasichana gani umeniona na hao?
Wacha kuniambia wasichana wagani. Gavana, kama unipatie 10K, in fact naenda kutoa hiyo maji hiyo nini kwa bafu na hiyo towel. In fact sita ukunywa hiyo chai. Hata sioni ukikula saa pate utaoga maji moto, utaoga maji baridi utetemeke hata ukufe.
Mama Angel, kuja. Kuja tu kaa hapa tuongee pole pole.
Tunaongea polepole kama umenipea hiyo pesa.
10K nitakutumia kesho, sawa?
Kesho ni late sana, unitumie jioni.
Mimi nimekwambia kama utangoja kesho ni sawa, nitakutumia kesho jioni kutoka job, sawa?
Ah, sawa. Wacha nikurudishie hiyo mayai yako kwa moto.
Ati oh, karibu sana mama wangu. Oh, sijui umeshinda aje. Kumbe ni pesa unataka.